Juma hili. Tunawatakia kila la heri. Kwingineko, taasisi zote za kidini nchini yakiwemo makanisa, misikiti na mahekalu sasa zitahitajika kusajiliwa upya baada ya kupigwa msasa kulingana na mapendekezo ya jopo kazi la udhibiti wa mashirika ya kidini humo nchini. Jopo kazi hilo lililokuwa likiongozwa na mbunge wa zamani Mutava Musyimi limependekeza usajili huo ufanyike kwa kipindi cha mwaka mmoja, na ikiwa kuna shirika ambalo halitakuwa limesajiliwa baada ya mwaka mmoja kuisha, litakuwa shirika haramu la kidini. Mwanahabari wetu David Muthoka anaangazia ripoti hiyo iliyowasilishwa kwa Rais William Ruto hii leo katika ikulu ya Nairobi.
Baada ya kutathmini sheria zinazodhibiti mashirika ya kidini humu nchini tangu mwezi Mei mwaka uliopita ili kuhakikisha kuwa matukio kama maafa ya kuogofya Shakahola hayajirudii tena humu nchini, jopo lililopatiwa kibarua hicho na lililoongozwa na mbunge wa zamani Mutava Musyimi hatimaye liliwasilisha ripoti yake kwa Rais William Ruto Jumanne hii. Kwenye ripoti hiyo, jopo lake Mutava Musyimi limependekeza mashirika yote ya kidini yakiwemo makanisa, misikiti na mahekalu yapigwe msasa kabla ya kusajiliwa upya. Jopo hilo limependekeza usajili huo ufanyike kwa kipindi cha mwaka mmoja, na iwapo kuna shirika lolote la kidini ambalo halitakuwa limesajiliwa baada ya mwaka mmoja kuisha, litajumuishwa katika orodha ya mashirika haramu ya kidini. Jopo hilo limependekeza kubuniwa kwa tume ya masuala ya kidini ambayo baada ya kubuniwa itafanya usajili huo kwa ushirikiano wa karibu na idara husika za kiserikali. Wakati wa usajili, mashirika yote ya kidini yatatakiwa kuwasilisha jina la shirika, katiba ya shirika hilo, vyeti vya nidhamu kutoka kwa polisi vya kila msimamizi wa shirika hilo, vyeti vya ulipaji ushuru vya kila msimamizi wa shirika hilo, pamoja na ripoti inayopendekeza shirika hilo lisajiliwe kutoka kwa mwavuli ambao shirika hilo liko chini yake. Tume inayopendekezwa kufanya usajili huo inaweza kukataa usajili wa shirika la kidini ikiwa shirika hilo limewasilisha jina linalounga mkono chama cha kisiasa au jina linaloweza kuwakosea heshima watu wa jamii fulani, na pia tume hiyo inaweza kukosa kusajili shirika la kidini ikiwa wasimamizi watatoa taarifa ya uongo. Shirika ambalo usajili wake utagonga mwamba litakuwa na haki ya kuambiwa hatua hiyo chini ya siku 28. Kwa mashirika ambayo yatavuka kiunzi hicho na kusajiliwa, itakuwa ni sharti yawasilishe rekodi ya kila mwaka ya ulipaji ushuru kwa shirika la kukusanya ushuru KRA, pamoja na maelezo ya washirika, ripoti za fedha zilizokaguliwa, pamoja na shughuli zote za shirika hilo ikiwemo zinazoiletea faida. Isitoshe, baada ya kusajiliwa, mashirika haya yatatakiwa kuandaa mkutano wa kila mwaka maarufu kama AGM angalau mara moja kila mwaka, ambapo wasimamizi wa kila shirika wataweka bayana fedha ambazo ziliingia katika shirika hilo, fedha ambazo zilitoka na je, zilitoka kufanya kazi gani, pamoja na kuwapa washirika fursa ya kuchagua wasimamizi wapya kulingana na kipindi kilichoko kwenye katiba ya shirika hilo la kidini. Mashirika ambayo hayatawasilisha rekodi ya ulipaji ushuru kwa KRA kwa miaka 3 mfululizo yatatolewa kwenye orodha ya mashirika ya kidini na kuwekwa kwenye orodha ya mashirika ya kidini haramu. Mapendekezo haya yalipokelewa kwa mikono miwili na Rais William Ruto.
This report is very important to us as a nation. It is very important to me as a leader who values religion. And therefore, we will be taking the next steps in making sure that the good work you have done so far translates into what will do two very important things for us.
Baada ya hapa, ripoti hii sasa itaelekea bunge kujadiliwa na kisha kupigiwa kura na wabunge. David Muthoka, KTN News, Nairobi.
Kwingineko, kamati ya bunge